Ameshatukaribisha, tumeshapata baraka zake, tuko vizuri. Hawa watu wa Saigoni uliowazungumza hawa bwana, hao tunaona ni wacheza mpira. Sasa na zamani anasimulia Boy Risasi, katibu wetu, anasema kuna siku moja walikuwa na mpango, wanacheza mechi, wamekwenda kwenye mechi vizuri. Sasa mipango yao haiwaendei vizuri, wakanong'ona na refa, bwana tusaidie basi, si unajua ile. Sasa bahati mbaya hata kwenye eneo la penalti hawafiki. Sasa refa, niwasaidie, sasa mbona hamfiki? Mtajiongeza wenyewe. Saigoni oye! Tunao hapa leo bwana, mtasikia mambo mengi sana. Unataka tukusaidie na mwenyewe si ujisaidie. Sasa hata kwenye penalti haufiki mtasaidiwa vipi nyinyi wazee? Mzee Madabida, huu ni muda wako sasa kwa ajili ya kutufungulia jambo hili kwa kutuambia yale ulionayo kwa uchache wako kumhusu ndugu yetu ni mwenyekiti. Oh, Mzee Salum Londa, eh? Vizuri. Mzee Salum Londa ndiye mwenyekiti wa shughuli hii. Mzee wetu Madabida yeye ni mgeni wetu hapa. Kwa hiyo yeye Mzee Londa ndo atakayeanza na jambo hilo. Baada ya hapo mengine tutaendelea nayo. Yeye atamkaribisha mzee wetu Madabida pale kwa ufafanuzi zaidi, lakini Mzee Londa kwa sababu ni mwenyekiti wetu hapa, hili lazima lianze na yeye. Naomba mlipokee hivyo. Nadhani hapo mpanatosha, eh? Sawa? Wanakuja hapa. Karibu sana mzee. Karibu sana mzee. Karibu sana mzee wetu.
Tanzania yetu, amani kwanza. Mheshimiwa wazee wangu, wajumbe wa kongamano hili, wanahabari, vyama vya siasa mbalimbali, kwanza kabisa naomba tuanze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu muumba mbingu na nchi kwa kutupa uhai ambao hauna mashaka, kwa rehema na neema zake. Lakini kwa ufupi tu kwamba leo kama alivyosema watangulizi wangu na mratibu wa hadhara hii kwamba tupo hapa kwa ajili ya kumbukumbu au kumbukizi ya baba wa taifa Mwalimu Nyerere ambaye amezaliwa mwaka 1921 na kufariki mnamo mwaka 1999. Mzee huyu kama inavyosemekana na kama tunavyojua wote, ametuwekea misingi mikubwa, misingi ya kujivunia, na leo hii tutaisikia kutokana na wahadhiri wetu. Kwa hiyo nisichukue muda mrefu sana, nichukue nafasi hii kwa heshima na taadhima kumkaribisha ndugu yangu, kaka yangu, kipenzi changu, nampenda sana Bwana Madabida, nakupenda sana rafiki yangu. Basi hebu njoo hapa utufungulie mlango huu kwa uwezo wako ambao Mwenyezi Mungu amekupa ili jambo hili lianze kuchukua nafasi yake. Karibu sana mzee wangu. Babangu kazaliwa 22. Jamani, Nyerere kazaliwa 1922. 1900. Haya, wanahabari.
Tanzania yetu, amani kwanza. Ndugu zangu, viongozi wangu wa kiroho, Na wajumbe wa kongamano hili, kwanza napenda kuchukua nafasi hii kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kutupa uhai, uzima na afya, mambo ambayo yametuwezesha sisi sote kukutana hapa. Unaweza ukawa hai usiwe na uzima, unaweza ukawa hai na mzima lakini usiwe na afya. Ukilikosa moja kati ya hayo huwezi kuja hapa. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa yote hayo. Lakini pia namshukuru, ninachukua fursa hii kumshukuru ndugu yangu Idi Azani. Anasema wakati tunapata uhuru yeye hajazaliwa. Wakati tunapata uhuru mimi niko darasa la 5. Kwa hiyo tumepata uhuru nikiwa na fahamu zangu. Nilipaswa kuwa darasa la 6, lakini ulipofika mwaka 1959 nilipoingia darasa la 4, mwezi ule ambao tulikuwa tunafanya mtihani, mimi niliumwa kwa muda mrefu sana, nikakosa kufanya mtihani, ikabidi nirudie darasa la 4 mwaka 1960 shule ya Mnazi Mmoja pale mkabala na ofisi ya CCM. Sisi ndio tumeifungua shule ile mwaka 1956. Wengi humo walikuwa hawajazaliwa. Ndugu zangu, katika siku ambayo nimepewa mtihani mzito, mojawapo ni hii. Nilipoambiwa nije kuwa mgeni maalum wa kufungua kongamano hili. Nimeshashiriki kwenye makongamano mengi. Nilipokuwa mwanafunzi, hata baada ya kuanza kazi na nikawa kiongozi. Lakini kongamano hili lina ugumu wake maalum kwa sababu tunamzungumzia marehemu baba wa taifa ambaye hakuwa mtu wa kawaida. Alikuwa ni mtu msomi, ni mtu mwenye akili sana. Alikuwa ni mwanasiasa, alikuwa ni mwanafalsafa, alikuwa mwalimu, lakini zaidi ya yote alikuwa ni mtu mwenye utu. Kwa mukhtasari, unaweza ukamtafsiri Mwalimu Nyerere kama taasisi. Alikuwa ni mwanadamu, lakini alikuwa ni taasisi. Na si rahisi kuizungumzia taasisi Katika kipindi cha dakika zisizozidi 30 ukaweza kutosheleza wale wanaokusikiliza kwamba kweli umemtendea haki yule unayemzungumzia. Lakini Waswahili wanasema lisilobudi hutendwa. Nilipopewa kazi hii ilibidi nizungumze na baadhi ya watu ambao ninajua wanamjua marehemu baba wa taifa. Jana usiku nilipata bahati ya kukutana na ndugu yangu mmoja. Yeye ni mwanahistoria na ni mwandishi mzuri sana wa vitabu. Na kuna jopo ambalo liliandika kuhusu historia na falsafa ya Mwalimu Nyerere, ikiwajumuisha watu kama Profesa Issa Shivji na Profesa Saida Yahya Othman. Walikwenda kwa rafiki yangu, huyu ni ndugu yangu, yeye nyumbani kwake ana maktaba. Lile jopo lilipofika kwenye maktaba yake lilimwambia kwamba katika maktaba zote walizozitembelea kuna maktaba tatu ambazo zina vitabu na taarifa zilizosheheni habari za Mwalimu Nyerere. Ya kwanza ni ya Mheshimiwa Dr. Salim Ahmed Salim ambayo sote tunamjua. Ya pili ilikuwa ya huyu ndugu yetu anaitwa Mohamed Saidi, anakaa Magomeni pale Mapipa. Kwa hiyo niliwajibika kuzungumza naye, na yeye aliniambia hivyo hivyo kwamba Ramadhani, una kazi nzito sana, huwezi ukamzungumzia marehemu baba wa taifa katika muda wa dakika zisizozidi 30. Lakini akanambia, mimi nitakwambia mambo matatu ambayo siku zote mwalimu ni lazima akumbukwe. Katika miaka ya 90 kuna kaka yetu mmoja, mimi namuita kaka kwa sababu ni mkubwa kwangu, marehemu Juma Mwapachu. Alikuwa na gazeti linaitwa Change, lilikuwa la lugha ya Kiingereza. Mmoja wa wahariri wa gazeti lile, jarida lilikuwa, alikuwa ni rafiki yangu mmoja anaitwa Abdu Mtemvu. Abdu Mtemvu ni mdogo wake wa mwisho marehemu Mzee Zuberi Mtemvu. Walikuwa wanataka kuandika makala juu ya Mwalimu, ikabidi wawatafute watu ambao walifanya kazi na Mwalimu na walikuwa pamoja katika harakati za kupigania uhuru, ambao walikuwa ni waasisi wa TANU. Wakenda mpaka Mlandizi kwa marehemu Mzee Dossa Azizi. Mzee Dossa Azizi ni mmoja wa watoto wa marehemu Mzee Azizi Ali, Ukisikia Mtoni kwa Azizi Ali basi ndio huyo. Sasa baba yake mwanawe Mzee Dossa Azizi alikuwa ni mhazini msaidizi wa TANU. Wakenda kumuona, wakamuuliza swali moja katika jumla ya maswali waliomuuliza. Mzee Dossa, kama nyinyi mliokuwa wakati ule mna asisi chama cha TANU kutoka kwenye chama cha TAA, Tanganyika African Association, lakini kabla hawajaasisi TANU, kwa sababu Mwalimu alichaguliwa kuwa rais wa TAA mwaka 1953. Asema hebu tukurudisheni nyuma mwaka 1953, wewe na wenzako, kama mngeambiwa mumchague tena kiongozi atakayekuongozeni katika harakati za kupigania uhuru, mngeweza mkamchagua tena Mwalimu Nyerere? Akawajibu, bila shaka, hatukufanya makosa kabisa katika kumchagua yeye. Kwa hiyo majadiliano yakaendelea, wakaja wakaandika ile makala. Mtu wa pili walikwenda kuongea na marehemu Christ Sykes aliyewahi kuwa meya wa jiji la Dar es Salaam. Christ Sykes baba yake Mzee Abdul Wahid Sykes aliwahi kuwa katibu mkuu wa TAA na wakati fulani akawa kaimu rais. Christ akawaeleza hawa mambo aliyoelezwa na baba yake kwamba uteuzi wa Mwalimu Nyerere kama rais wa TAA aongoze harakati za kudai uhuru ulikuwa ni uteuzi sahihi.